Kwa majina mimi naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum nayewakilisha kundi la asasi za kiraia kwa maana ya NGOs kupitia Chama cha Mapinduzi. Siku ya leo tulikuja hapa kukabidhi vifaa tiba ambavyo vinaitwa pulse oximeters zenye kazi kubwa ya kumsaidia mgonjwa kujua kiwango cha oxygen kwenye mwili wake. Na zoezi hili tumefanya kwa kushirikiana na DICOTA ambayo ni diaspora ya Watanzania wanaoishi Marekani, ambao wameguswa na kuona namna gani ambavyo wataweza kusaidia na kuchangia mafanikio ya serikali ya nchi yao.
Tumepokea vifaa kutoka kwa Watanzania wanaoishi nchini Marekani ambavyo ni vifaa tiba vinaitwa pulse oximeter. Vifaa hivi kazi yake ni kupima kiwango cha oxygen kwenye mwili kwa mgonjwa au kwa mtu mwingine yote ambaye anatembea anafanya kitu kama hicho. Lakini kama tunavyofahamu, serikali imefanya investment kubwa sana kwa maana ya kujenga vituo kuanzia ngazi ya msingi mpaka ngazi ya taifa. Na vile vile tumekuwa tukinunua vifaa tiba, lakini bado kwa sababu ya ukubwa wa nchi yetu, kwa sababu ya ukubwa wa mahitaji, bado vifaa tiba hivi havitoshi.
Tumeleta msaada huu, tumeleta jumla ya pulse oximeters 107 ambazo tumechagua mikoa 11 ambayo kwa kuanzia. Kwa hiyo kuna mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dodoma, Kigoma, Kagera, Kilimanjaro, Arusha, Tanga, Mbeya, Ruvuma, Lindi na Njombe.
Kwa sisi kama serikali hiki kitu tumekipokea vizuri, tumekifurahia na ninaamini kwamba hii haitakuwa mara ya mwisho katika kushirikiana na serikali. Tutaendelea kushirikiana na hawa Tanzania wenzetu katika maeneo mbalimbali ambayo bado tunaona kwamba sisi kama sekta ya afya bado tunahitaji kufanya vizuri.
Na tumechagua mikoa hii kwa kuangalia mwingiliano mkubwa wa mikoa husika, lakini pia na kuwa mikoa ya mpakani, hususan nchi ambazo zina mlipuko mkubwa wa magonjwa mbalimbali. Na kwa hiyo kwa kifupi tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kuridhia kwamba msaada huu tuulete siku ya leo, ambapo Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Festo Dugange ndio amepokea msaada huu,
Niwathibitishie kwamba vifaa hivi tunavyovipata vinafika kwenye mikono sahihi na tunavipeleka kwenye vituo vyetu vya tiba ambako ndiko hasa wagonjwa walipo.
na tunaamini utakwenda kusaidia, lakini huu ni mwanzo tu, tutaendelea kutafuta wadau wengine wa kusaidia katika kuimarisha sekta ya afya nchini.
Kwa mikoa mingine iliyosalia tayari tuna bajeti yetu ya vifaa. Kwa mfano ukiangalia tu kwa mwaka wa 21/22 tumetenga takriban bilioni 12.3 kwa ajili ya vifaa tiba. Kwa hiyo watakaopata hapa watapata, wasiopata hapa watapata kwenye fedha ambazo serikali tayari imeshazitenga kwa ajili ya kununua vifaa tiba.
Kwa jina naitwa Dr. Frank Minja, ni rais wa chama cha DICOTA ambaye ni taasisi ya Watanzania waishio Marekani, na sisi tumekuwa tukifuatilia mwenendo wa corona duniani kote pamoja na hapa nchini na kadhalika, lakini tumeguswa sana na kujua kwamba wengi wanaopata matatizo ya oksijeni hawana vile vipimo vya kupimia oksijeni, na tukagundua kwamba hichi ni kitu ambacho sisi tunaweza kujitolea, tukanunua vile vifaa tukavileta hapa nchini na pia tukavikabidhi katika vituo vyetu vya afya, hususan katika ngazi ya wilaya na chini, ili wagonjwa waweze kupata uwezekano wa kutambua uhitaji wa oksijeni na waweze kufika katika vituo vya afya mapema zaidi.
Katika vituo vyetu vya tiba tuna utaratibu mzuri wa utunzaji wa vifaa tiba. Huwa katika mipango yetu tunaweka pia na bajeti ya kitu kinaitwa preventive maintenance. Sawa. Kwa hiyo ni bajeti ambayo tunaipanga, kwa hiyo na uhakika kabisa na vifaa ambavyo tumepewa leo vina nafasi ya kufanyiwa matengenezo kinga kwa kutumia bajeti ambazo tayari kama serikali tumeshapanga kwenye vituo vyetu.
Kwa kweli hii kwanza imekuwa ni mwanzo, na nadhani kwanza kwa jinsi tulivyopokelewa na matumaini, nadhani itawapa chachu ya kuongeza mwamko wa kuzidi kuchangia hivi vifaa. Nadhani tumeanza tu na hivyo vifaa 108, lakini kwa kweli kuna uwezekano kwamba vikapatikana vifaa vingine zaidi ili kukidhi mahitaji ya mikoa yote. Kwa sababu nataka tuingie katika ngazi ya wilaya katika mikoa yote, na tumeanzia mikoa 10, lakini hopefully tutaweza kufikia hiyo mikoa iliyobakia.
Milango yetu iko wazi, tunakaribisha kwa sababu ukiangalia kwenye sera ya afya, nguzo mojawapo inaitwa public private partnership, yani ushirikiano wa serikali na sekta binafsi wakiwemo wadau. Kwa hiyo ni swala ambalo lipo kisera, lakini pia kiutendaji na kiutekelezaji ni swala ambalo liko kwenye mipango yetu na kwenye vipaumbele vya sekta ya afya.